Siasa ni kwamba chama cha ODM kimewasilisha kesi mahakamani kuhusu sajili wa wapiga kura huku kampeni zikifikia kipindi cha lala salama. ODM inadai kuwa IEBC imedinda kuchapisha wazi sajili ya wapiga kura. Haya ni baadhi ya masuala yaliyozuka wakati kampeni zikichacha katika eneo la Kibra. Hivi sasa tunaungana naye Elphas Lagat kwa njia ya simu aweze kutufahamisha mengi tu. Elphas Lagat, kwanza tuambie kama uko Kibra ama umefuatilia matukio na kesi iliyowasilishwa mahakamani ili utufahamishe mengi kuhusiana na yanayojiri.
Naam, barabara kabisa Nimrod, ni kwamba ulivyotaja kwamba leo ni kipindi cha lala salama cha kampeni haswa hapa katika eneo bunge la Kibra, ambapo kwa sasa nipo mahali pa DC ambapo chama cha ANC imeweza kukita kambi. Kwa sasa mwaniaji Eliud Owalo hajaweza kufika pamoja na viongozi wa ANC, ila sasa tu ni burudani tu kwa wapiga kura ambao wameweza kujisanya hapa wakisubiri kwamba hao viongozi wa ANC waweze kuwasili. Ni chama ambacho kwa sasa imesalia kuwa na mkutano mkubwa. Utakumbuka kwamba chama cha ODM na vilevile Jubilee imeweza kufanya mikutano yao na kwa sasa kwa mujibu wa IEBC kwamba kampeni haitafanyika kabla masaa 48 kuhakikisha kwamba hakuna kampeni zozote ambazo zinafanyika siku mbili kabla ya uchaguzi huo ambao utafanyika tarehe 7 Alhamisi, ambapo kutakuwa na uchaguzi mdogo hapa katika eneo bunge la Kibra. Aidha, ODM imeweza kuwasilisha malalamishi mahakamani kwamba vilevile IEBC iweze kuchapisha kwa uwazi majina ya wapiga kura kabla ya hatua hiyo, kabla ya uchaguzi huo mdogo kuweza kufanyika. Vilevile ni kwamba kikundi cha Nubian Rights Forum aidha pia wametoa mwelekezo na kuhakikisha kwamba IEBC itaweza kuongoza na kufanya uchaguzi huo mdogo kwa njia ya uwazi ili kuzuia msukosuko tu ama ile hali ya watu kuweza kukosana katika eneo hili. Ni baadhi ya masuala ambayo yanaibuka hapa siku tatu kabla ya uchaguzi huo mdogo, kwamba Nubian Rights Forum wanasema kwamba IEBC iweze kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa njia ya uwazi, na vile vile wakitoa wito kwa afisa Inspector Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi wa kutosha wameweza kutumwa hapa eneo bunge la Kibra ili kuhakikisha kwamba kuna usalama, kuna haki na vile vile kwamba kuweza kuzuia hali zozote tata kuibuka kwenye suala hilo. Hali sasa ni kwamba ndani naweza kupata hapa sana kwamba naweza kuona vijana wakitumbuiza wapiga kura hapa wakisubiri tu kwamba kipindi tu ambapo ANC ataweza chama cha ANC anayepeperusha bendera Eliud Owalo pamoja na viongozi wengine wa ANC kuweza kuwasili hapa ili kuweza kumpigia debe Eliud Owalo. Utakumbuka kwamba kwenye ahadi zao haswa kwa wapiga kura ni kwamba McDonald Mariga wa Jubilee ameweza kusema kwamba atahakikisha kwamba anaimarisha masuala ya talanta haswa kwa vijana, naye Eliud Owalo akisema kwamba yeye ataweza kuangazia sana masuala ya elimu na vile vile utoaji wa huduma wa CDF wakazi wa Kibra. Vile vile tunaona kwamba ODM anayepeperusha Imran Okoth akisema kwamba ataweza kuendeleza ile kazi ambayo nduguye aliweza kuanzisha haswa hapa katika eneo la Kibra. Na vile vile utakumbuka kwamba uchaguzi huu mdogo unatokea tu baada ya Ken Okoth kuaga dunia mwezi wa Julai. Kwa sasa ni kwamba uchaguzi huo utafanyika Alhamisi, na kwa sasa utaona kwamba hali na zoezi ya kampeni imeweza kushika kasi sana, ila kufikia kesho kampeni zote zitasimamishwa kusubiri uchaguzi huo kufanyika tarehe 7. Kwako Nimrod.